Jambo la pili ambalo nataka pia kusema ni kwamba sisi tumeombea watoto wetu wanaporejea shuleni, wanafungua juma hili, tunawatakia kila laheri wanapoenda shuleni. Tunaomba wazazi waweze kuwajibika kama wazazi, walipe karo na pia wapatie watoto wao wosia mzuri wanapoenda shule waweze kufanikiwa. Na pia serikali yetu tunataka kushukuru kwa mchango ambao mnatoa kwa ajili ya shule. Tunaomba ya kwamba shule msaada ambayo inaingia shuleni ifike mapema. Tunataka walimu wakuu wa shule waweze kupata hizo fedha kwa mapema, wapangie hao watoto ratiba zao vizuri, na tuendeshe miradi ya masomo katika shule zetu nchini kote kwa usalama na kwa urahisi na kwa wepesi.
Sisi haja yetu ni kuombea nchi, kuombea serikali ambayo iko katika nafasi, na pia tunaomba kwa ajili ya serikali ambayo inakuja, kwa sababu serikali pasipo nabii haiwezi kuwa serikali nzuri. But we as a church, we are praying for the leaders ambao wako wanafanya kampeni na wenye hawajaingia katika siasa. Bungoma hii nataka kusema ya kwamba tuko tunatarajia watu wengi sana kuinuka kujitangaza kwa viti mbalimbali ambao wanataka kupanga. Na kama kanisa, we are also still shopping because as a church we have the interest in our county for the church in Bungoma. We still have the interest and we are praying that God is going to give us viongozi ambao watatuongoza vizuri, viongozi ambao watakuza pia wafanye kanisa na lifikie malengo ya kiungu, kwa sababu kanisa na serikali hufanya kazi kwa pamoja. Kama kuna shule nzuri ambayo inaendelea katika ulimwengu huu, ilianza na kanisa. Kama kuna hospitali nzuri ilianza na kanisa. And that's why as a church I want to challenge the ministers of the gospel that you must have the interest in the politics of this county of Bungoma. We have interest and we have to continue kuongea moja kwa mwingine. We are talking about it and we are talking about the leadership that is vying different seats. So as a clergy, we want to appreciate the leadership that God gave us. They have led us well and we thank God for them and the effort they have done to see kwamba kaunti zetu na nchi yetu inaendelea mbele. But tuendelee kuombea nchi hii, tuombee rais, tuombee the governor, tuombee all the entire leadership ili tupate mafanisi kwa ajili ya nchi hii na watoto wetu na wajukuu wetu.
Mimi nataka kuongea juu ya usalama wa barabara yetu hii ya Webuye Kamkuywa, Webuye Kitale. Tumekuwa na ajali nyingi sana. Kuna ajali moja ambayo imetokea hapo nyuma ambapo tulipoteza watu 17 na hata viongozi wa eneo hili wanajua, hata ibada tulifanyia hapo Masinde Muliro Stadium. Na juzi tena tumekuwa na ajali ingine imetokea mahali pale pale, na siku 2 zilizopita pia tumepoteza mhuduma wetu mmoja pale hospitali ya Webuye katika ajali hiyo wakati trailer na gari yake ziligongana. Na kwa hivyo tunaona kwamba hii barabara inahitaji udhibiti wa hali ya juu, na tunaomba traffic commandant wa sehemu hii hata ikiwezekana aweke maafisa wawe katika hiyo sehemu ili kudhibiti magari yanayotumia barabara hii, hasa sehemu ya mahali ambapo ajali hii imekuwa inatokea kila wakati. Tunataka tuwe na usalama mahali pale ili watu wanapopita mahali hapa wasiwe na wasiwasi.